Nimetembea from Siaya, Kampala, Mombasa, nini. So after kutoka India nilisema sita update anything about Otuoma.
When you're going to Tanzania, Rachel, when you're going to Tanzania, Uganda, what were you going to do there? Were you going to seek medical help or njia zingine sasa?
Si sasa tumetoka hospitali, hospitali imekataa because naona Otuoma akiworsen. Ukisikia nikiona watu wanasema this is not nini mambo na OC, hii ni mkono ya mtu. Nikaanza kutembea, nikaanza sasa kutembea kwa mtu anakuambia mpeleke kwa Pastor Ezekiel, mpeleke kwa Kakande, mpeleke sijui wapi Siaya, mpeleke sijui wapi. I used to do that. I used to do that. Hakuna mahali popote sijapeleka bwanangu hiyo story ya sijui kwa maombi. Nimempeleka. And nikienda kwa Pastor Ezekiel, I think video yetu ya Pastor Ezekiel ndo iliamsha watu tena kusema ala, mchezaji ametoka India, mchezaji amezidiwa.
Yes.
Juu nikienda kwa Pastor Ezekiel nilitaka kukuwa on one on one with him and nilikuwa one on one with him, akaongea na yeye, akaongea na mimi, akafanya kila kitu, maombi nini nini, nikasema hapa hapa bwanangu anapona. But I think sometimes mujiuliza, kwani mtu kuanga na imani kiasi gani hiyo yenye mimi nimebeba imani for that long yenye hakuna miracle inafanyika, unajua? So after kwa Pastor Ezekiel sikuona anything imefanyika, nikaambiwa tena you can try Pastor Kakande Uganda. Mimi huyo na bwanangu saa hiyo atembei vizuri,
And Rachel, just a minute.
nikaenda.
Just sorry to cut you short. When you're doing all these trips, obviously you're spending money, resources, sivyo?
Mm-hmm.
And how are you affording that, Rachel? Rachel.
When Odibets walikuja kwa life yetu, I think walitulipia hiyo time 2021 walitulipia nyumba one year and walitupatia upkeep ya 500K, and this 500K ilikuwa yetu tu ya upkeep, but ili end up ikasaidia Otuoma, ika end up kwenda Uganda, natoa hii pesa naenda nayo Uganda, kwenda kwa Pastor Ezekiel natoa hii pesa naenda nayo kwa Pastor Ezekiel, sijui Siaya wapi natoa hiyo tu pesa. So this money ya upkeep ili end up bado ikatumika wapi kwake, because ni mtu hakupona. Unajua, angekuwa amepona, tumetoka India amepona, at least this 500 yenye tulipewa upkeep tungefanya nayo kitu ingine, but bado ili end up kutumika kwake, as in kutafuta usaidizi tu yake bado.
Oh, Rachel, Rachel, Rachel. Guys, just join me right now. Welcome to the podcast. I make podcasts on soft skills, and soft skills are those behaviors that make us stand out. Tonight, I'm talking to Rachel Otuoma and the husband, who used to be a footballer for Muhoroni FC. Right? No, Muhoroni? Muhoroni?
From Muhoroni amechezea Muhoroni, Ulinzi Stars, from Ulinzi Stars akachezea Western Stima, from Western Stima akachezea FC Leopard, from FC Leopard akachezea Sony Sugar, from Sony to Ushuru, then Talanta.
Huh?
Talanta ndio ilikuwa ya mwisho.
But he was never capped. He never played for Harambee Stars.
He did, he did.
Otuoma played for Harambee Stars.
Yes.
Which year was that, Rachel? If you can remember, I mean, if you can remember. But
20 15 after wedding, before wedding, after wedding, kiwa stima. That is 2017, around 2017, yeah.
Wow.
2017 nakumbuka, as in brain yake disease ija affect brain yake, bado brain yake iko sawa.
So that's right.
Mm-hmm.
So you see, like, so when you interact with him, obviously you can read the lips what he's saying. How do you understand what he's saying, Rachel? Is it umemzoea ama una read lips inaendaje yani?
Sahii kudeal na Otuoma ni ngumu because speech yake imeenda, Sometimes simuelewi, tunaongea through text. Namwambia nikishindwa kumwelewa, namwambia niandikie. So bado anaweza tumia mkono.
Otuoma ni rafiki yangu, alikuwa rafiki yangu. Mlituona na Otuoma tukiwa kwa nyumba yake tukimpelekea wheelchair. Amepigana na ni wakati ambapo Mwenyezi Mungu amemuita. Labda mwenye yani, mi vile nafahamu ni ya kwamba Mwenyezi Mungu aliona, "Ah, huyu amepambana sana, wacha nimuite apumzike." Ningependa kusema hivi na nitarudia kwa kusema hivi, na ni very important. Familia, ndugu, jamaa na marafiki wa Otuoma tunawaombea Mungu awape nguvu wakati huu wa msiba ambao ni kubwa. Tumepoteza mchezaji ambaye alikuwa bora, na wakati tunafanya kitu kama hiyo, tunaomba jamii muombee hiyo familia na msimame na familia wakati huu gumu, na especially mjane wake mwenye amekuwa naye kwenye hii safari, ambaye amesimama naye, tumuombee Mwenyezi Mungu ampe nguvu wakati huu wa hii safari. Yote tano tisa, wacha Mungu ailaze moyo wake pema peponi.
Shehe, kuongeza kwa hilo, umeona Rachel Otuoma amesimama na mume wake like for around 5 years sahi akiwa mgonjwa, but after Otuoma alitoweka, watu wamezungumza mambo mingi sana, wengine wanamtusi, wengine wanaongea hivi. Labda kama wewe ambao umeona, ulienda hadi kwenye ile nyumba ukaona, umeona huyu mwanadada akishughulika na mume wake, ungependa kuambia nini those people who are coming up with negativity?
Ni uchungu sana kwa sababu mke wa Otuoma ni mwanamke mrembo sana. Kama angepata mwanamke mwenye hana fadhila, angesimama naye vile amesimama naye. Wakenya siku zote, nataka kumwambia Mrs. Otuoma, mjane ambao amewachwa, wacha kusikiliza watu wa internet. Sisi tuko internet kila siku na tunawasikilizanga, tunawaona. In fact, it does not hata itufanye tukose kulala. Mtu mjinga na atasema kwamba sijui bibi Otuoma amefanya hivi na hivi. Wewe ulikuwa wapi bibi Otuoma akiosha Otuoma kama ako peke yake kwa nyumba na ni mgonjwa anajiendea choo? Mlikuwa wapi nyinyi mnaongea? Kweni na roho tu yenye mnaweza kuwa roho ya kusema ya kwamba jamani, tuache mjane apumzike. Amepitia mengi, ameona mengi. Ni Wakenya tu wale wenye nakwambia they are very coward. They hide behind keyboards. They type nonsense because they are depressed where they are. Wanatafuta pahali pa kumwaga depression na kumwagia watu depression. Those are coward people, usiwasikilize. In fact, leo hii tu nilikuwa naambia president, ukiimagine hata watu wenye wanakutusingi pale kwa internet ni watu wenye ni very coward, wana hide behind keyboards. Ukikaona unaweza kuona aka ni kamtu kadogo, aka ni kadogo, naweza kagonga tu teke moja kaanguke huko. Very useless people. Do you know, leo acha nikwambie kitu moja, Aziz. Hii town ukitembea kwangu ukiona vitisho yenye unapeana kwa internet, unajua huwezi kutembea. Lakini these are the people that tunakutana nao wanakwambia sasa ni aje na anakutusi. Coward, failures. Those are failures. Mtu takataka, mtu anaenda kutusiana nyuma ya keyboard. Wewe ndio nimekwambia ni watoto wajinga, mtu anaenda kutusi bibi Otuoma, ajui bibi Otuoma amepitia nini na Otuoma. So mimi naweza kuambia kitu moja, wacheni mjane wa Otuoma atulie. Amepoteza mume, amepoteza kila kitu. Muombee Mungu kwa vile watu wanasema Mungu ni Mungu wa wajane na Mungu wa mayatima. So hiyo maneno hata tusiongelee, Mungu awape nguvu familia ya Otuoma, na yote tano tisa ni ya kwamba tumuombee Mungu. Hiyo ndio kitu ya muhimu. Yes.